Na si amependeza bwana na rangi yake ya ushindi. Karibu Mama Janet.
Amani iwe kwenu. Kwanza niseme nashukuru sana kwa kamati yote iliyoandaa kusanyiko hili lote na wote tulioshiriki. Mungu awabariki sana. Na nimefurahi kuwa pamoja na kongamano hili, na pia na mimi nilikuwa nina shukrani mbele za Mungu kutupa rais huyu Mama Samia Suluhu. Hebu naomba tupige makofi wote. Nirudie tu usemi mmoja ambao nilisema baada ya uchaguzi. Nilisema kwamba rais wetu ambaye Mungu alimchukua alifanya vizuri, lakini nilisema neno moja kwamba lazima aliye nyuma yake, mama aliye nyuma yake yuko imara zaidi. Na nikasema ya kwamba mke wa rais alikuwa imara kwa sababu majukumu aliyokuwa nayo mzee yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo alifanya vizuri kwa sababu alikuwa na ulinzi wa kutosha. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais ambaye tunaye, na sikupata mashaka baada ya kuwa ameteuliwa kulingana na katiba, kwa sababu najua kwamba Mungu alifahamu tangu kuumbwa misingi ya kwamba huyu mama kabla yuko tumboni mwa mama yake alijua, Mungu alijua tarehe kama hii atakuwa rais kwenye nchi hii. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba hawezi kushindwa kwa sababu kila uongozi unatoka kwa Mungu. Lakini kitu ambacho tunapaswa kukifanya sana ni kumwombea. Kuongoza watu wenye akili timamu, wenye akili tofauti, wa aina tofauti ni kazi kubwa sana. Kama viongozi waliotangulia wameeleza mambo mengi sana ya kwamba hatuwezi kufanana kabisa, na tukifananisha hatutafaulu. Kitu cha msingi ni kumpenda na kumwombea. Hilo tu peke yake litafanya nchi yetu kuwa nzuri. Mtu kimpenda tu lazima madhaifu yake yote hautayaona, lakini ukimchukia kila siku utaona madhaifu. Mimi niseme tu Mama Samia Suluhu, tunakupenda sana na tuko nyuma yako, na tutasikiliza maelekezo yako kama viongozi wengine waliotangulia, kwamba fanya kama vile Mungu anavyokusaidia, na sisi tuko nyuma yako. Tutakuombea na utatushauri, na sisi pia lile ambalo linahusu kushauri kwa serikali kama watumishi wa Mungu, basi na sisi tutashauri. Tukienda pamoja nchi yetu itapendeza sana. Naomba makofi kwa mama. Kama kiongozi aliyemaliza mada sasa hivi alisema ni vizuri pia serikali inapopanga mambo ikitushirikisha, kuna mambo ambayo tunaweza tukamuuliza Mungu kwamba hili lilipaswa mfanye hivi ili Mungu, macho ya Mungu yasiondoke kwenye nchi yetu. Nchi yetu imebarikiwa sana, na mara nyingine ni kwa vile sisi hatufanyi utalii wa nchi, lakini kama ungeweza kufika Ngorongoro ukafika kwenye zile falls za maji, ungeona ni kama tuko kwenye kanchi fulani kalikojaa maua mazuri, ndio maana watu wanakatamani sana. Kwa hiyo ninashukuru kwamba tumwombee na tushikamane naye na tumpende. Hata tokea tena ndugu Magufuli mwingine, ni huyu Mungu ameona anafaa na atatusaidia. Mungu awabariki sana.
Asante sana mama yetu Mama Janet kwa maneno yako mazuri.